Mama Samia oye!
Ni ziara ya mjumbe wa halmashauri kuu Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Joyce Ryoba Mang'o anapoenda kutembelea shule ya msingi Nyinchoka wilayani Serengeti, ikiwa ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutoa misaada kwa wanafunzi zaidi ya 390, na hapa anaeleza lengo la misaada hiyo.
Kitu kilichonifanya kimenihamasisha sana kuwaletea watoto madaftari ni kwa sababu ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye mwenyewe kama mama ameona kwamba watoto wasome bure. Amejenga madarasa, hakuna kutoza wazazi ada, ametua mzigo kwa mzazi wa kijijini na mzazi yoyote ule, na amefanya watoto watakuwa wengi sana na wasomi wataenda kuongezeka Tanzania. Mimi nashauri jamii kwa ujumla iweze kuhamasika kupinga ukatili wa kijinsia. Saidia watoto wetu wajisikie wawe na ujasiri wa kwenda shule. Pia ukatili wa kijinsia unasababisha watoto wanapata maradhi mbalimbali.
Aidha, diwani wa kata ya Stendi Kuu Mwita Joseph alomwakilisha diwani Helman wa kata hiyo ametoa shukrani na kumpongeza MNEC Joyce Mang'o kwa kujali na kuthamini uwepo wa hali ya watoto wanaosoma katika mazingira magumu.
Nimshukuru tu ndugu Mneki kwa maana ya kwamba ameonesha dhamira njema ya kupita huku katika taasisi zetu kwa ajili ya kuangalia changamoto na namna utendaji kazi unavyoendelea huku, lakini ameweza kuonesha dhamira njema. Unaweza ukaona watu wengi wamekuwa wakipata nafasi hizi wanakwenda moja kwa moja, lakini Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, ndugu yetu dada yetu Joyce Ryoba Mang'o, unaona baada ya kuchaguliwa ni juzi tu, lakini leo tayari amefika. Hii ni ishara njema na tumepata mwakilishi aliye sahihi.
Katibu wa Umoja wa Wanawake kwa wilaya ya Serengeti amesema wanafunzi hawa pamoja na changamoto wanazozipitia wanatakiwa kupata msaada kwa ajili ya kujenga taifa la kesho.
Kwetu wanawake ni kuhakikisha kwamba watoto wanaenda kusoma. Kipekee tunampongeza sana, tunamwambia Joyce ameanza vizuri, hapo alipoanzia aendelee kushikilia. Ni mwanamke anayeonekana kwamba anasemea sana kazi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuko naye sambamba na tuko tayari kumpa ushirikiano.
Ikiwa ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, walimu na wanafunzi walikuwa na haya ya kusema.
Shukuru Mheshimiwa Mneki kwa kuwasaidia watoto wetu daftari pamoja na peni, kwa sababu ni changamoto, kwa sababu uwezo wa wazazi wetu wengine wana uwezo mdogo, hawahimili kupata hayo madaftari, lakini amejitolea kuwasaidia. Kwa hiyo tutaondoa changamoto ya wale watoto ambao wanakosa madaftari kipindi mwalimu anapoingia darasani. Tunaomba tuendelee kuwa na ushirikiano ili tumsaidie mama kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania na kuinua vipaji vya watoto wetu na kujenga Tanzania iliyo imara ili uchumi wetu uendelee.
Unaweza ukaenda viwandani kwenye maduka ukaambiwa daftari na bei, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunajua hizi daftari ndogo zinauzwa 400, sasa hivi wanauza 600. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa umepewa na mzazi wako 400 na ukafika shuleni ukawa na 600, ukaambiwa daftari 600. Kwa hiyo unaweza ukaja shuleni na mwalimu akakuchapa kwa nini hujaandika.
Uwezo kupata daftari, kalamu. Wazazi wangu ndo hao, nilikuwa naishi na bibi na babu, kuta hana uwezo wa kununua peni, lakini nafanya kazi ili kujiukizi mahitaji yangu. Ndio shuleni Nyinchoka ameweza kutupatia zawadi daftari hizi hapa, kalamu. Na pia namshukuru Mama Samia kwa kumtuma dada Mneki aweze kutufikia ujumbe huu. Tunashukuru sana.
Gabodon Maliba, Mara 24.